Tupo na Juma Lokole bana. Inakuwaje kiongozi?
Shwari.
Uzima upo?
Alhamdulillah.
Tunaona umejitokeza katika ufunguzi wa duka la Paula Kajala. Ushikaji wako na Kajala na Paula upo vipi? Kwa sababu tunakuona muda mwingi una roll nao.
Ni marafiki alafu pia ni kama ndugu sasa tumekuwa. Ni watu poa sana, wana roho nzuri, wakimya, hawapendi maneno maneno na watu. Kwa hiyo by the way ni watu ambao wanajali shida za mtu, kwenye furaha wapo na wewe, kwenye huzuni pia wapo na wewe. Kwa hiyo ni watu poa sana.
Tumeona leo hili duka wakati linazinduliwa, tumeona watu wengi sana wamejitokeza na tumeingia ndani tumeona vitu ambavyo vinauzwa ni tofauti na duka la before lililokuwepo mwanzoni. Ukiangalia duka la sasa hivi na lile la mwanzoni, kuna utofauti gani hasa ambao unauona?
Amepanuka kiakili, ameongeza mzigo mzuri, alafu kule kulikuwa kudogo, hapa ni kukubwa, ndio maana tunaiita half mall. Umeona mdogo wake mall hapo. Umeona vizuri, kwa sababu humu ndani tuna choo cha ndani, tuna sehemu kubwa kubadilishia nguo, mtu akitaka kutesti nguo, vitu vimekaa kimpangilio mzuri, yani unajua kabisa hili ni duka la mtoto wa kike. Hili duka linauza vitu vizuri. Unajua ukiingia, kuna duka ukiingia unaona mpaka unamaliza kuchagua jasho zimekutoka kama ndo vitani. Lakini duka lina space kubwa, lina nafasi kubwa, lina vitu vimekaa kimpangilio, unachokitaka unakiona kwa wakati. Kwa hiyo nimpongeze kwa kweli, kafanya kazi nzuri sana.
Tumeona duka la kwanza lilikuwepo likafungwa. Na za ndani kabisa ni kama bana ile duka Makonde ndo aliwekeza mule ndani.
Asubutu we. Tena ndio nilikuwa namtaka shika adabu yake. Hakuchangia mia nyeusi kwa nguvu zake na juhudi zake. Yeye unajua mtu wa kupita na upepo. Amesema yeye si mlopokaji, yeye si mbea mwenzetu siku hizi, bado kufungua hapo tu. Sasa bila kina Paula kiki anaipata wapi? Hana kiki, hakuchangia senti 5, yeye mwenyewe kakuta kila kitu kiko tayari. Aliitwa tu kama mgeni. Kama unakumbuka vizuri na kumbukumbu, Paula alianza kujiwekeza muda mrefu. Umenielewa vizuri? Alikuwa na brand ambassador yake, sio ya Malasta, sio vitu gani, akafungua duka kule. Umenielewa? Alikuwa hata hayupo kwanza, hatumjui kama atakuja kukwaga na Kajala. Umenielewa vizuri? Kwanza kaenda ndiye ndo katutia nuksi mpaka duka tumefunga.
Lakini ukimsikiza yeye mwenyewe anasema kwamba yani baada ya yeye kuachana na mama mtu, kuna baadhi ya vitu vikapungua, ndio maana ikapelekea duka liko.
Kama kitu gani kimepungua? Ndio kwanza rehema zinaongezeka, duka kubwa, hizi frame tatu hapa tumemvua mtu nyumba nzima. Umenielewa vizuri? Shilingi ngapi? Na tumelipa miaka miwili.
Kwa hiyo tuwe na uhakika kwamba
Yeye ndo alikuwa na nuksi, anatia nuksi familia. Ndio maana nilimwambia mimi Kajala kutembea na wanaume wafupi nuksi. Umeona shida hiyo? Wala wafupi wana matatizo. Nilimwambia mwiko mwanzo na mwisho.
tembea na wanaume wafupi.
Wafupi. Mwanaume wafupi, mweusi unatia bleach. Unategemea ni sikinyago wewe?
Mweusi unatia
Mweusi wewe bado mweusi alafu unatia bleach nyeupe. Unategemea nini?
Kwa hiyo ukweli sasa kwa sasa hivi ni kwamba lile duka hakuhusika hata hakutoa hata shilingi 100.
Hata dara kama amehusika alete document, aposti document za ile duka kule. Aposti kama anazo. Maana kuna vitu vingine sio kwa sababu watu hawataki kuongea, wanaforce watu waongee. Hata dara yeye mwenyewe alikuwa kama surprise tu. Aliitwa pale akaja na msingland wake kama chupila power, kaja pale anatoa macho. Hahusiki na lolote. Narudia tena kwa herufi kubwa. Hahusiki na lolote kwenye duka lile kule.
Sasa duka ili hapa sasa lishakamilika. Mtoto Mbadi anahusika kutia mzigo.
Kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye hata kama hajatoa hela, lakini mtu ambaye ana maoni yake, ana mchango wake, ana vitu vyake, ana pasenti zake kama mpenzi. Kwa hiyo anahusika.
Na kuna stories za ndani ziko zinaendelea bwana kwamba Paula tayari sasa hivi bwana ana kibendi.
Yule pale hana mimba, hana nini. Yule pale ni raha tu zimemkolea, kanenepa basi, lakini hana mimba.
Ana kibendi.
Hana wala hatarajii.
Kwa nini sasa tarajia ni wa kike?
Bado anajitafuta. Bado anatafuta ugali wake. Mtoto mdogo, binti mdogo mwenye akili nyingi, amewapita hata baadhi ya wasanii wakubwa, hawakufikiria hata kuwa na kisehemu tu cha kuuza hata vocha. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni ana akili. By the way, hata kuna kitu kikubwa kinakuja kutoka kwa Gigi. Gigi, njoo, njoo, njoo tuelezee kitu kwa upana. Gigi ana jambo lake linakuja.
Lake. Gigi Money.
Ana jambo kubwa sana.
Jambo gani?
Gigi kaa hapa basi. Nioshe nyota.
Maana unaongea sana Juma, sijui nini, nisikilize,
Ndio hivyo.
Hey, Gigi.
nipime upepo.
Unapima nini?
Unajua Vitu vigumu. Jamani, mimi na jambo langu lakini sio la kuhusu duka. Tubaki kwenye hongera. Paula ni msichana mdogo sana kwangu, let's say that. Lakini kafanya jambo kubwa, watu wazima kibao hawajafanya. Kutoa mimi wa 97 tu, sijifanye mkubwa sana.
Asante. We mdogo binti.
Bado
Kuna wamama, wabibi.
Children, children.
Kuna ma grandma in English hawajafanya na hawajui watafanya nini mjini, wapo tu.
Mashangazi.
Si unaona? Yaani Paula ni kwamba umeme unajua da leo hamna, ila tunawashwa taa hapa. Tumeambiwa tu nani majenileta mpaka unavozua tukamwambia boy si zimeni vipepeo vipo, Paula mtamuua na pressure.
Generator. Majenereta.
She's too young to be stressed, mdogo wangu jamani, kaweza. Alafu wampongeze, wamsupport pia kwa sababu wasichana wako very hating, unakuta hayo na nini hata salimi asikusalimie kwa unataka nguo nzuri njoo. Cause I'm a fucking celebrity, siwezi kukusalimia. Unataka nguo ikusalimia, unapendeza mwenyewe. Attitude za bosi wamwachie bosi, vaa nguo pendeza, katambe Insta. Tabia ya mtu haihusiani. Yaani Paula ana ile kitu tu kwa sababu ni mpole aongee, anaona kama analinga. Watu wamezaliwa na vimba bro, ni mwachie Juma na Dinda hapo.
Gigi bwana. Gigi wa moto.
wa moto tena sio kidogo.
Wa moto sana. Wa moto. Gigi kazaliwa bwana.
Amezaliwa, ameumbwa kwa mashallah.
Sana sana. Mama kalea, Mungu kaumba.
Kweli.
Mashallah.
Sasa Juma bana, hizi story za mjini, kuna story za hapa na pale, story nyingi sasa zinaendelea hivi sasa. Lakini mimi nataka tubaki hapa hapa kwenye ile duka. Tumeona mwanzoni ile duka la mwanzoni wapo tukapiga sana kelele kwamba duka tunaenda nakuta vitu vya kawaida sana, lakini zile gharama za mule ndani.
Kwa sio kawaida, tunaangalia quality. Watanzania baadhi yetu hatujui kitu kizuri. Sisi tushazoea sisi maronya ronya tu, maronya tu. Unajua kuna nguo ambayo ukifua sasa hivi unainunua dukani, ukienda kufua tu, fuo lako moja tu, hakuna nguo. Kwa tushazoea vitu vya bei rahisi, vile ndio vinatukosti. Bora ununue kitu cha 50,000, umeelewa vizuri? Unavaa hata mwaka mzima au miezi 6, unamwachia hata mdogo wako naye anakuja anavaa anatamba nayo. Kuliko kununua nguo ya 2000 si 500, fuo lako moja tu kola lipo huku. Sasa unanufaika na nini? Njoo kwa Paula hapa Sinza Mori upate nguo nzuri. Na watoto wa kike wamebarikiwa kupendeza. Kwa nini wasipendeze? Na wanajua vizuri hivi kibaya hivi. Waje hapa kwa Paula wachukue madini. Kuna nguo za kanisani, kuna nguo za Asake humu, kuna makoti ya Asake.
Asake yupi sasa? Maana Asake sio Watandale.
Wa Nigeria. Watandale. Bwana simu nguo zake ushamchukulia koti. Nampelekea.
Sasa Juma, kuna kitu kimetokea hapa. Inasemekana bwana Paula na Marioo kama hawapo sasa, kwa sababu hata alivyoingia hapa kama hawajasalimiana kabisa.
No, wako sawa. Sema kwa sababu yeye anafanya interview, kafika kadako na waandishi wa habari, amechelewa kidogo. Mtamuona, si bado muda upo. Muda upo.
Kwa hiyo zile watu wanaosema kwa sababu tulivoona ile tukio kidogo tukashtuka.
Kuna keki kule.
Watu wote tuvoona hicho kitu tukashtuka kidogo, pengine bana kuna
Hapana, muda bado hujafika. Si ndio tunaenda kwenye keki pale, zoezi la keki. Subiri keki muone, ndio mtakuja nirudie tena.
tukia Juma, tukitoka hapa bana kuna issue sasa hivi inaendelea. Tumeona Diamond na Zuchu wamekuwa wana Lord sasa wanaonekana hapo pamoja. Lakini kuna watu wanasema bwana sasa hivi Zuchu kama ana amani kabisa. Yani kwa sababu Mondi kavuta wale watoto wote yupo nao. Yani kuna zile clips zinaonekana.
Sasa amani ya vipi wakati yeye bado hajazaa na yeye ni mtoto wa kike na anampenda bwana, ina maana atazaa naye. Zuchu ana amani na anapenda watoto na ndio maana yuko nao, anahendo nao, anawakea vizuri kama mama. Zuchu binti mdogo, msimpe majukumu makubwa. Ikifikia wakati wake na yeye akipata wa kwake atawahendo vizuri. Bado mdogo Zuchu.
Kwa hiyo watu wasimvike ule mzigo.
Yaani wasimvike mzigo huo kwamba yeye ndo mama wa kambo. Kwanza hajaolewa, ukumbuke hilo. Yule ni mpenzi. Umeelewa? Kwa hiyo yeye sio jukumu lake kulea watoto. Kuna madada wa kazi zaidi ya 60. Watalea mpaka watalea tena. Angeolewa sasa tungesema sawa, mama wa kambo labda ana roho mbaya. Amsimvishe joo hilo. Bado sana yule.
Speaking of Diamond, tumeona kuna baadhi ya sehemu anaonekana na watoto wake, lakini mtoto wake mmoja haonekani kuwa nao.
Mtoto wake gani tena mliowaona ndoto zake? Haya mnasemaje?
Yule mwingine, yule ambaye kazana Hamisa.
Mimi sipendi kuwazungumzia watoto. Unajua mtoto wa Hamisa kama mtoto wangu mimi. Umenielewa vizuri eh? Mama yake Hamisa ndio mama yangu mimi. Kwa hiyo sipendi kuwaongelea sana sana watoto. Na nilisha hapa sipendi kumuongelea watoto wala wazazi kwenye account. Yaani hiyo siri inabaki kuwa ya wao wawili. Wanajua walishaenda kupima na wanatafuta sehemu ya kwenda kupima tena, kwa hiyo watamalizana wenyewe. Yule mtoto Malaika, interviews zinabaki hizi. Interviews zinabaki hizi. Kwa hiyo tutakuja kumsababishia matatizo huko mbeleni.
Tumeona sasa hivi kuna shows zinaendelea za Wasafi Festivals, mmekuwa zinafanya poa sana. Lakini kuna vitu kuna baadhi ya watu wanajaji kuonekana yani kwenye stage kumekuwa kuna matukio mengi sana mpaka yani muda mwingine baadhi ya mashabiki wasema bana mnaboa bana, mbona mambo yamekuwa ni mengi sana stage. Wewe speaking of that thing, wewe unachukulia vipi?
Ubunifu. Sisi wa Tanzania turidhiki na kitu. Ukitaka kumridhisha 100% Mtanzania utakesha, na ukitaka kumridhisha kila Mtanzania mmoja mmoja kwa vile nafsi yake inataka, huwezi kumaliza wote. Wameamua kufanya ubunifu ili kuwaridhisha wale ambao wanataka kuridhika. Kuna watu wanataka waone tu wasanii tu wampe mkono afu rudi nyumbani kulala. Kuna wengine wanataka wamuone msanii ana perform. Kuna mwingine anataka msanii aonekane stejini kajenga bonge la jumba. Yaani hivyo ndio wanavyopenda. Kwa hiyo huwezi kuwaridhisha wote. Anayekuja mradi katoa kiingilio anaingia mule ndani, basi atafuata kile ambacho atachokiona kwenye stage.
Hivi unaliona penzi la Hamisa na Harmonize?
Nuksi, msimtie mtoto wa watu nuksi. Hamisa ana akili zake timamu. Hawezi kutembea kwanza na watu wafupi. Nishasema tena watu wafupi sio kuwekea 100% katika maisha.
Mrefu kama ni mrefu vile.
Mimi mrefu wewe, mimi utanifananisha na yule kijeba? Mimi mrefu kwake. Mimi mrefu tena sana. Wewe ni wewe. Hebu nitake radhi kwanza. Sasa wewe unifananisha na yule ndizi kisukari? Ah, wewe samahani wewe. Mimi mrefu. Yeah, yule avai bwanga yule. Hana bwanga linalomtosha. Asake style hawezi kuvaa. Mabwanga yana kimo chake. Avai kama puto limepulizwa.
Kwa hiyo uone kabisa ni yani
Hapana, hapana, ni mtu ambaye anatafuta tu attention. Yule binti ana akili zake timamu na kitu gani? Vile anavyofanya anamharibia malengo yake. Umenielewa vizuri? Anamharibia malengo yake kabisa. Kuna watu wanamwangalia, watu wenye akili zao timamu wanatamani kuwa naye. Kwa hiyo kama anamfunga upepo, watu wanaamini kweli kwa sababu ya madrama yake. Kutoka ametoka kwa Kajala sasa hivi hana upepo, umekata kabisa, nyimbo hazitrendi, mapenzi yake hayatrendi, anabadilisha badilisha tu kama nguo. Kwa hiyo ni mtu wa kumsamehe.
anazungumza kuhusu ule Yolo wa Rwanda.
Yuko wapi? Olo, tumeona Zuma. Itakuwa Olo. Olo da tumbo hiyo. Anatapatapa tu, ajua hapa anadondokea. Kwa hiyo yani anajitafuta tuseme kwa kifupi. Alafu kamkuta Hamisa kidogo ana akili zake tena, anataka kumpa attention. Hataki, hataki, hataki.
Kwa sasa hivi ukiangalia tumeona kuna hit song nyingi sana zimetoka Juma. Mwaka huu tumeona tumeblessiwa na ngoma nyingi sana kali.
Oh, okay, yeah.
Wewe mpaka sasa hivi ipi ni ngoma yako kali?
Shu. Shu. Ukiniambia worldwide babu. Shu. Ndio angalia nyimbo ambayo imevuka mipaka. Shu.
Lakini hata Harmonize anasema nyimbo yake ya Single Again imevuka mipaka.
Ni ya lini? Imezalisha nini? Matunda gani? Imeingia kwenye tuzo gani? Hebu fikirieni, unajua Shuye pale imeingia MTV. Ipo pale imesababisha watu mwamba kaingia tena MTV. Ye kazalisha nini? Sawa, unasema kubwa. Imefanya nini? Imefanya
Anasema yani imetoboa.
imetoboa wapi? Hata Sara, hata nanili pia nyumba yake imetoboa. Nanili Angela. Hata Angela nini katoboa? Kutoboa tu. Hata Angela katoboa. Na katoboa akajipata.
Watu wengi ukizungumzia kuhusu Angela, watu wengi walikuwa wanaamini kwamba tangu alipotoka kwa Harmonize pengine angeshindwa kufanya kazi tena, kuachia ngoma, lakini tumeona anatoa Angela anaachia kazi. Hii kitu unaichukulia vipi?
Mziki sio wa mtu mmoja, mziki ni wa kila mtu. Mwenyezi Mungu kama akakuandikia riziki yako utaipata kupitia mziki, basi utatoka. Kwa hiyo Angela ni binti mdogo, anajitafuta, anatafuta riziki, na sisi ndio mashabiki wa kukaa kumshika mkono na kuangalia kipi katuletea sokoni tukipokee. Ila tu tungo zake ziwe nzuri na mziki uwe mzuri. Sio ili mradi tu ajitilishe huruma tumtetee kwa sababu ni mwanamke. No, hatuna bando za kuchezea. Tuna bando za kutafuta hela. Atoe mziki mzuri. Basi tutamsupport.
Msupport.
Angela tutamsupport.
Basi shukrani sana kwa muda.
Asante.